بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى، فكيا باب ما جاء في اللو. باب ما جاء في اللو أي من الوعيد والنهي عنه. Mlango unaozungumzia makamio na makatazo yaliyokuja katika Qur'ani na Sunna, makatazo kutokamana na mtu kusema lau, kama vile katika lugha ya Kiswahili mtu akasema lau ningelifanya hivi isingelikuwa hivi, kutumia lile neno lau. Munasabatu hadha albab kitab at-tauhid أن من كمال التوحيد الاستسلام للقضاء والقدر. Katika ukamilifu wa tauhidi ya Muislamu ni kujisalimisha kwa qadar anayoipitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna qawla law la yujdi shay'an, na mtu kusema lau kama ningelifanya hivi au nisingelifanya hivi ingelikuwa vile, haisaidii chochote wala haibadilishi lile jambo. Wa huwa yush'iru bi'adami ar-ridha bilqadari, na mtu kusema maneno kama haya utahisi ndani yake kutoridhia kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha mukhillun bitawhid, na hili jambo latia dosari katika tauhid ya Muislamu, ndio maana likakatazwa. Kwa mfano, umemtuma mtoto kwenda dukani. Katika hali ya kwenda dukani, yule mtoto njiani akaanguka, akaumia, amepujuka, amefanyika kitu chochote. Akirudi nyumbani, umefanya nini? Sema pale barabarani kulikuwa na shimo nikaanguka. Sema lau kama nisingelimtuma huyu asingeumia. Lau kama nisingelimtuma huyu pale dukani asingeumia. Hii lau hapa ndio inayokusudiwa kukatazwa. Hii lau kama hii ndio ilikusudiwa kukatazwa, kuonekana kwamba hujaridhia kile ambacho Allah amekikadiria. Na katika qadar kuna mambo ambayo yakikadiriwa yaumiza nafsi na kuumiza moyo, na moyo wachukia mambo kama yale. Lakini jukumu lako kama Muislamu ni kujisalimisha kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, imma kwa kusubiri au kwa kuridhia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال وقول الله تعالى يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. ونسيما ونافق, na hii ni katika vita vya Uhud na yale yaliyojiri katika vita vya Uhud.
Lau ingelikuwa tuna lolote katika jambo hili tusingeuliwa hapa. Yaqulun ay yaqulu ba'd almunafiqin yawma Uhud mu'aradatan lilqadar. Sisi tufahamu kuwa yote yaliyojiri katika vita vya Uhud ni kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alikuwa shakadiria vile vilivyojiri katika vita vya Uhud. Wanafiq au baadhi ya wanafiq siku ile ya Uhud walikuwa wakisema ni kama kufanya upinzani na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Law kana lana min al-amri shay'un, ay law kana al-ikhtiyaru ilayna, ingelikuwa chaguo ni letu sisi, bimaana ingelikuwa sisi ndio tunchagua, tungesema tubaki wapi? Tubaki Madina, tusingelikufa hapa. Lakini ni kama kusema Mtume sallallahu hakutusikiza sisi, angetusikiliza sisi tungebakia majumbani mwetu, tusingelikuja hapa tukafa. Ma qutilna hahuna, ay lama ghulibna walama qutilna au walama qutila man qutila minna fi hadhihi al-ma'raka, tusingelishindwa wala wasingeliuawa wale waliuawa katika vita hivi. Tamamu al-aya, aya yakamilika hivi: Qul law kuntum fi buyutikum, sema hata mngelikuwa majumbani mwenu. Qul law kuntum fi buyutikum, hata mngelikuwa mko majumbani mwenu mmekaa. Wafikum man kataba Allahu alayhi alqatl, ikawa katika nyinyi kuna wale ambao Allah amewaandikia kuuawa. La baraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madaji'ihim, basi wangelitoka wale walioandikiwa kufa wakaenda mahali pao pa kuangukia wafe. Bimaana lau kama kwa mfano umeandikiwa wewe utakufa katika uwanja wa Uhud na umekaa nyumbani Madina, basi maadamu Allah ameandika hivyo, utatoka nyumbani utakwenda mpaka pale ulipoandikiwa kuuawa na utakufa hapo hapo. Bimaana hayo maneno yako hayasaidii chochote katika kuzuia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi katika watu wangapi? Na mambo haya yajiri kila siku, watu wayaona. Nakumbuka kuna bwana mmoja, na hii si mbali ilitokea na watu wamfahamu, amekuja akakosa basi, basi lile ambalo lilikuwa limbebe limeondoka. Akaja akapata basi linalofuata, akaingia kwenye lile basi akasafiri elekea Nairobi. Hapo watu walipofika Mtito wa Ndei pale, si ndio mabasi usimama mara nyingi, mabasi usimama. Akaliona lile basi ambalo alikuwa apande mwanzo alilokata tikiti. Kwa hivyo akagura kutoka katika basi lile la mwanzo lile alilipanda ambalo alilipata baadaye, akaenda kwenye lile ambalo alikuwa alipande mwanzo. Na wallahi alivyolipanda lile basi likapata ajali akafa. Si kitambo, ili wazee wafahamu. Subhana rabbak, ilikuwa anjaliwa iwe hivyo. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madaji'ihim. Hili jambo huwezi kulizuia, sababu ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Labaraza ay kharaja, wangelitoka. Alladhina kutiba ay qudiya wa qaddara, wale ambao imepitishwa qadar kuwa watauawa. Alladhina kutiba alayhimul qatlu ay minkum, katika wale miongoni mwenu walioandikiwa kuwa watakufa watatoka tu. Ila madaji'ihim ay ila masari'ihim, takwenda pale walipoandikiwa kuwa watakufia. Fayuqtaluna walam yunajjihim qu'uduhum, wala kule kukaa kwao kitako nyuma kusingeliwasaidia chochote. Lianna qadaa Allahi kainun la mahalata, kwa sababu alichokiandika Allah subhanahu wa ta'ala kitakuwa, hakuna anayeweza kukiepuka. Anachokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala lazima kitakuwa, hakuna anayeweza kuzuia Kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala, labaraza alladhina kutiba alayhim alqatlu ila madaji'ihim. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum. Haya ni hivyo kwa nini? Ili Allah ayajaribu yaliyomo vifuani mwenu na ayatakase yaliyomo nyoyoni mwenu. Wallahu alimun bidhati sudur, na Allah anayajua yaliyomo vifuani. Waliyabtali Allahu ay yakhtabira, ili apate Allah subhanahu wa ta'ala kuyajaribu yaliyomo vifuani mwenu. Ma fi sudurikum ay qulubikum min al-ikhlas wan-nifaq, apate kujaribu vilivyomo katika vifua vyenu, ni ikhlas ama ni nifaq. Waliyumahhisa ma fi qulubikum ay yumayyiza ma tantawi alayhi min an-niyyat, na abainishe na aweke wazi yale yaliyomo katika vifua vyenu katika nia. Na hivi vita wallahi vimepambanua wengi katika wanafiki, walijulikana wengi katika wanafiki katika vita vya Uhud. Vile vita na ile mtihani ilipotokea ikawa yapambanua kwa watu kuwa hawa ndio waumini wa kikweli na hawa walikuwa wajifananisha na waumini lakini si katika wao. Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia, wallahu alimun bidhati as-sudur ay bima fi al-qulubi fahuwa ghaniyun 'anil ibtila. Allah ajua vilivyomo katika nyoyo zenu, hana haja ya kuleta mtihani ili ajue vilivyomo ndani ya nyoyo zenu. Wa inma yaf'aluhu liyudhhira linnas, Allah huleta mtihani ili kuwaonyesha watu, mimi nawajua hawa, nyinyi hamuwajui, tizameni. Wakati mwingine huja ile fitna, mtihani ukaja ili Allah awadhihirishe wale ambao wamekaa baina yenu lakini si katika nyinyi, kwa wakaonekana kumbe hawa si katika nyinyi, msione mnakaa na wao, mwacheka na wao, mwakaa na wao, kumbe hawa si katika nyinyi. Kwa Allah akawadhihirisha wanafiki, pamoja na kuwa wamejaribu sana kujificha baina ya masahaba, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawadondoa kwa mitihani aliyokuwa akiyaleta. Wa inma yaf'aluhu liyudhhira linnas kadhalika waliyatarattaba alayhi athawab wal'iqab, na ili ndio kupatikane kulipwa kwa wale watakaokuwa wa kweli na kuadhibiwa kwa wale watakaokuwa waongo. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuwa yuwakujua wewe, lakini hakuadhibu isipokuwa kwa kitendo ambacho umekifanya. Na pamoja ya kujua kuwa wewe ni mwema, hakupi thawabu isipokuwa kwa kile ambacho utakichuma. Kwa mtu aweza kusema mimi nimeadhibiwa bure kwani sijafanya mimi. La, Allah subhanahu wa ta'ala kwa uadilifu wake akuacha ufanye, ukifanya ndio akuadhibu kwa kile ulichokifanya, hakuadhibu kwa jambo ambalo hukulifanya. Na thawabu kadhalika, Allah subhanahu wa ta'ala humlipa thawabu yule alifanya amali, pamoja na kuwa aweza kuwa ni mtu wa khairi, akifanya amal Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa. المعنى الإجمالي للآية: يخبر الله سبحانه عما كان يكنه المنافقون يوم وقعة أحد من الاعتراض على القدر والتسخط لما وقع عليهم من الله. Allah subhanahu wa ta'ala atupa habari ya yale waliokuwa wakiyaficha wanafiki ndani ya nyoyo zao katika vita vya Uhud, katika kuifanyia upinzani qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukasirikia kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo yamewapata katika vita vya Uhud. Kuna mambo yamewapata katika vita vya Uhud na nyote mwayafahamu, na yote ambayo amepitia sira ajua yale yaliyojiri katika vita vya Uhud. Wa annahum yaqulun, na kuwa hao wanafiq wasema, law kana al-ikhtiyaru wal-mashuratu ilaina ma kharajna, Ingelikuwa chaguo na ushauri ni wetu sisi, tusingalitoka kwenda katika uwanja wa Uhud. Wala najauna mimma hasala min alhazimati walqatl, na tungelikuwa tumeokoka kutokamana na kushindwa katika vita, kadhalika kutokamana na kuuawa. Tungebaki tu sisi katika majumba yetu, tusingelikwenda kule vitani, tusingeuawa wala tusingeshindwa. Kwa haya ndiyo maneno waliokuwa wakiyazungumza wanafiki baada ya vita vya Uhud. Na haya yapo kila mahali, hata katika kazi zako za kila siku. Aweza kuwa mtu katika kampuni yake kwa mfano, yeye ndiye mkubwa pale, wakaja wafanyikazi, mmoja akamshauri tufanye hivi, mwingine akamshauri mimi naona hivi. Kiu binadamu na kwa kadari ya Allah aliyopitisha, akasema kwa mfano tufanyeni kulingana na ushauri wa fulani. Lile jambo lilivyofanywa kwa mfano lisifaulu, utaona baadhi ya wale ambao walikuwa washauri kuwa lisifanywe, si nilikwambia ungenisikiza mimi, ndio hao wanaokusudiwa kama hao wanafika, hao ndio wanaokusudiwa. Lau kama ungenisikiza mimi isingelikuwa hivi. Ndio maneno yamefanana hao wanafiki. Sasa haya yazungumzia vita vya Uhud, lakini yaingia katika kila jambo ambalo umelifanya lakini likatokea kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kinyume na vile ulivyotarajia. Kule kusema lau kama ungenisikiza mimi, lau kama ungelifanya hivi, isingelikuwa hivi, hilo ndiyo jambo ambalo limekatazwa hapa, kwa sababu kitendo kama hicho chaenda kinyume na tauhidi ya Muislamu. Faradda Allahu alayhim بأن ما حصل قدر مقدر لا ينجي منه البقاء في البيوت. Allah akawarudi wanafiq na kuwa yale yaliyotokea ni kwa qadar aliyoikadiria Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuokoeni nyinyi kubakia katika majumba yenu. Fatalahufu wa qawlu la law la yujdi shay'an, kule mtu kusema lau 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 ningelifanya haisaidii chochote, hakuna faida ndani yake. Munasabatu al-ayati lilbab anna qawla law fi al-umuri al-muqaddarati la yajuzu, kusema lau katika mambo ambayo Allah ameyakadiria haijuzu. Wa huwa min kalami almunafiqin, na haya ni katika maneno ya wanafiq, wala sio maneno ya Muislamu wa kisawasawa. Mwenye kusema maneno kama haya basi amejifananisha na wanafiq, wal iyadhu billah. Kwa ukimwona mtu asema maneno kama haya, acha kataze, si maneno ya Muislamu. Maneno yalikuwa yakizungumzwa na wanafiq. Ma yustafadu min al-aya: أولا النهي عن قول لو في الأمور المقدرة، Makatazo kutokamana na kusema lau katika mambo yaliyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. لأنها تدل على التسخط على القدر وتجدد الأحزان في النفوس أو نعم لأنها تدل على التسخط على القدر وتجدد الأحزان في النفوس، وتجدد الأحزان في النفوس. Kwa sababu kule kutamka lau ni alama ya kuonyesha mtu ameikasirikia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa huzuni wake waja upya katika nafsi yake, kwa sababu hakuna faida katika kusema lau kwa kile ambacho Allah amekikadiria, bali yazidisha dhiki katika moyo wa yule mtu kwa jambo ambalo hawezi kulibadilisha. Lishapita, huwezi kubadilisha. Qaddara Allahu wa mashaa fa'al, kama tutakavyoona mbele katika hadithi tutakayoitaja hapo mbele, au qadarullahi wa mashaa fa'al. Hiyo ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na alitakalo Allah litakuwa. Amma qawlu law tanadduman ala fawati at-ta'a fala ba'sa bihi, ama kutamka lau kwa kujutia jambo la taa ulilolikosa, Basi hapa haina neno, li'annahu yadullu ala ar-raghbati fil khair, kwa sababu ni dalili ya mtu kuwa na raghba katika khairi. Kwa mfano, ili ieleweke haya, Aisha radhiyallahu anha alifahamu kuwa yajuzu kwa mke kumuosha mumewe baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu ashazikwa, akawa yosema law istaqbaltu min amri mastadbartu lama ghasala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam illa azwajuhu. Akatamani lau kama Mtume sallama wangemuosha wao wake zake, wala si mtu yoyote mwingine. Akatumia neno lau, na hii hapa haina makosa, kwa sababu alitamani lau kama wangelifanya hili jambo la kheri, sababu ni jambo la kheri. Kwa hii lau ikitumika kwa mtu kutamani lau kama angeliifanya kheri, haikatazwi. Kwa nini? Kwa sababu yaonyesha ile hirsi ya mtu katika kufanya kheri. Lakini ikiwa ni katika jambo ambalo Allah amelikadiria halikukufurahisha nafsi yako, basi huwezi kutumia lau. Nilipata pesa nyingi sana, mfano akasema lau kama ningelijenga msikiti, kwa mfano wakati ule ningekuwa na uwezo, lau kama ningelijenga msikiti ingelikuwa kheri kubwa. Hapa hatukwambii kuwa haifai kusema lau, kwa sababu hili ni jambo la nini? La kheri, yaonyesha ile hirsu uliyokuwa nayo katika kufanya kheri. Na hii pengine itakupa himma baadaye Allah akikufungulia ukafanya nini, ukalitekeleza lile jambo la kheri. Lakini kwa mfano imetokea jambo la qadar ambalo halifurahishi nafsi yako, umewacha kazi fulani, kisha mwingine akaichukua akafaulu katika ile kazi. Lau kama ningeliichukua mimi ile leo ningelikuwa niko mbali, lakini bwana nilipoteza nafasi bwana. Hapa tutakwambia haifai, kwa sababu sasa wajutia jambo ambalo huwezi kulibadilisha kwa kuwa limekuudhi nafsi yako. Kwa hiyo katika kheri ya kubalika, katika jambo ambalo ni qadar inaumiza pengine moyo wako au nafsi yako, hii haijuzu. Umeona tofauti nafikiri. ثانيا مشروعية الاستسلام للقضاء والقدر وعدم تسخطه، واجب وكجسلمisha wa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutoikasirikia. Usikasirikie qadar hata katika jambo ambalo waliona ni dogo, usikasirike na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kulikuwa na mwalimu mmoja akiwafundisha wazee hapa, mmoja katika misikiti sihitaji, alikuwa akiwa hana kitu, yani hana kitu nyumbani, basi huja na hasira sana darasani, msikitini, na watu wasoma halaka hiyo. Kwa ile hasira siku hiyo mtu asikosea, mtu akikosea, yani mtoto akakosea siku hiyo atakoma. Sasa akikosa mtu wa kukosea, ikawa watoto wote wanasoma vizuri, wao watu wale koti lake, kisha shika kikoto alichapa lile koti, chapa, chapa, chapa koti, kisha litupa lile koti lake. Kunani baba? Sina kitu mimi bana. Wallahi lau kama sijui ingelikuwa nafanya kazi gani ingelikuwa hivi na hivi, lakini sasa si maalim. Yani akazungumza maneno. Sasa ikiwa wewe tabibu uko hivyo, hao wagonjwa wasemeje? Utabibu asema maneno kama mgonjwa asemeje? Usikasirike na qadar ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameipitisha. Wewe fanya. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala akujalia, basi qaddara Allah ma shaa fa'al. Mimi nimejaribu lakini ilikuwa haijajaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala hakupanga iwe hivyo. Na hii haimaanishi kuwa ukae uongojee qadar tu iamue wewe ongojea tu. Allah hakutuambia hivyo subhanahu wa ta'ala, wala Mtume salama hakutuambia. Mtume salama asema ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah, kuwa na pupa na jambo lililo na manufaa na wewe fanya, kisha utake msaada kwa nani? Kwa Allah. Sasa ikitokea kutokea ndio useme ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si wakati wewe ongojea qadari ifanye kazi, makosa.
Haya ni makosa. Yani ukae wewe uongoje riziki itakuja, wala huna haraka ya aina yoyote, hufanyi chochote wewe, uongoje riziki itakuja. Hili jambo ni makosa katika aqida ya Muislamu. Na kule kutegemea sababu ni makosa pia. Kwa kuacha sababu ni makosa na kutegemea sababu ni makosa. Usawa ni ufanye sababu, mtegemee nani? Allah subhanahu. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Lakini kukaa kisha ukaanza kusingizia kwa hii ni qadar na wewe hufanyi chochote, makosa. Na ndiyo msemo walionao wengi leo katika watu. Utawasikia wamekaa tu pale, mbona majaaliwa bana, majaaliwa. Wewe umfanya nini? Umetaharak kiasi gani hata useme unjaaliwa? Wewe wajuaje ungetaharak Allah subhanahu wa ta'ala angetia baraka katika ile haraka yako unaofanya unapomtegemea yeye, kisha ikawa ni khairi kwako. Lakini ukamwona yule mtu amekaa hana la kufanya, kisha kwambia majaaliwa. Hayo majaaliwa wewe ulijuaje wewe kama unjaaliwa hivyo? Attala alghaiba, uliitizama ghaibi Allah subhanahu wa ta'ala aliyopanga wewe hata useme hivyo. Wewe ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah. ثالثا أن الحذر لا ينجي من القدر. Tahadhari haikuokoi wewe kutokamana na qadar aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Aweza kuwa mtu ametahadhari sana, lakini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala akitaka ipite ile tahadhari yako haiwezi kuzuia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Waarabu wana msemo mzuri wasema, fi ma'manihi yu'tal hadhiru. Pale ambapo wewe watarajia kuna amani, pale ndio kukaja kile ambacho unachokiogopa, kile kikakupata pale pale ulipokaa. Sasa hiyo ni qadar. Mtu ametafuta kila asbab lakini bado akapatwa na kile kilichompata, basi ni qadar, na hakuna kinachoweza kuzuia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria, basi kitakuwa kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala, la mahalata, hakuna anayeweza kuzuia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, anna man kutiba alayhi al-maut fi mahallin fala budda an yadhhaba ilayhi walau hawala al-imtina'a anhu. Yoyote anayeandikiwa kufa mahali ni lazima ataenda mahali hapo. Maelewa, lazima ataenda, hata akijaribu kukataa ataenda tu. Na haya mambo nyie mshayaona yakitokea mara nyingi. Yupo bwana mmoja namjua mimi, Allah yarhamu, Mungu amrehemu, alikuwa atakupelekwa na watoto wake matibabu India, si kitambo, miaka mitatu minne iliyopita. Yule mzee mpaka akawa yuwatufunzia, bwana waambieni watoto wangu wasinipeleke, mimi nitakwenda kufia kule, mimi sitaki kufia kule, naweza kufa kule nikazikwa huko India, mimi nataka humu humu. Hivi hivi ambia watu. Matibabu, nenda twende. Subhanallah, alipofika kule akafia kule kule, akazikwa huko. Kwa pale ulipoandikiwa wewe kufa, na mambo nyinyi mwayaona tu kwa macho yenu, ulipoandikiwa pale kufa, hata ukakataa vipi utafika. Na hii ya kukumbusha kitu kimoja, wakati wowote unaposafiri basi jaddid tauba yako. Wakati wowote unaposafiri jaddid tauba yako, lete tauba upya. Kwa nini? Kwa sababu huenda ikawa kule unakosafiri ndiko Allah alipokuandikia mauti yako ya kufikia huko. Na hili jambo wengi katika watu waghafilika nalo, wengi katika watu waghafilika. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka roho ya mja wake itolewe katika ardhi fulani, ja'ala Allahu lahu fiha haja, Allah humjaalia katika ile sehemu awe na haja ya kwenda. Kumbe Ndiyo kule anakokwenda kutolewa roho yake. Kwa wakati wowote wewe wataka kusafiri, umepanga safari yako vizuri, waondoka, basi kumbuka mauti na urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda ikawa sababu ya safari yako ile uliokwenda ndio Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia wenda kufa katika ardhi kama ile. Ukamwona mtu yuwatoka, wenda wapi bwana? Na biashara fulani ya dharura mji fulani, akaondoka kaenda akafia kule. Haja yoyote yaweza kutokea, imma haja kwa mfano ya kibiashara, ama haja ya kiziara, ana jamaa zake aenda kuwatembelea, haja ya kimatibabu, akatoka akaenda nchi fulani kutibiwa, kumbe ndio alipoandikiwa mauti. Kwa Allah hujalia haja katika ardhi kama ile aliyomwandikia kufariki, kisha akafia huko. Na hili ni jambo ambalo wengi katika watu watanabahi. Mtu anaweza kuwa safiri kulia kushoto, yuenda akirudi, lakini hafikirii kuwa huenda ikawa safari hii ninayosafiri ndiyo ya mwisho, nikaondoka ndio sirudi tena. Kwa hivyo atakana Muislamu ili jambo awe atalihudhurisha katika nafsi yake daima, akumbuke kuwa wakati wowote aweza kuondoka, na huenda kule anakoelekea ikawa ndiyo sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia akienda aenda kufia huko. Na hili jambo hata ukalikataa litakuwa. Mimi naona nsiende bwana, nasikia dhiki bwana kusafiri na ile sehemu. Utakwenda maadamu umeandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utakufia pale, utaondoka uende mwenyewe mpaka pale alipokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alimjulisha katika vita vya Badr, akawa yuaishiria kwa kijiti, hapa ndio atakapokufa Abu Jahal, na hapa ndio atakapokufa fulani, na hapa ndio atakufa fulani, na hapa atakufia fulani. Na ikawa vile vile alivyochora Mtume sallama, huyu atakufia hapa, atakufia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala amemjuza kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ikawa vile vile alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemjuza. Ingawa waweza kusema kuwa hakuna nafsi inayojua katika ardhi gani, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, ama mtu mwenyewe hajui atakufia wapi, kwenye ardhi gani atakufa hajui. Leo mwenyewe watembea basi, pale atakapomkadiria Allah subhanahu wa ta'ala roho yake kuchukuliwa, itachukuliwa pale alipokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.